Nitakuchabuka wewe. Nitakuua nakwambia, umenielewa? Nitakuua.
Gari lenyewe breki yenyewe ya mama ya mnato breki yenyewe za mnato hizi naweza tuka mara kurukuchu pipi pipi pipi. Du, du. Baba Digala mwanangu, pole. Du. Mwanangu pole baba.
Rafiki yangu nimeshaje kwenye baskeli hivyo rafiki yangu.
Halafu Digala, nimepiga honi mwanangu toka mbali, toka kule gari. Pole, gari la mafuta hili limekata breki. Unajua hizi Scania wametengeneza Wachina vibaya, kwenye mteremko mkali sometimes zinakata breki. Sasa ndugu yangu na mawazo,
Wewe skani wapi bwana hii Phoenix pikipiki baskeli hii ndugu yangu. Sasa unakuja unakuja sasa sema angalia sema kama hiyo kutoka speed rafiki yangu.
nilijichanganya, sorry,
Ndio umepiga honi lakini sema kama kutoka speed rafiki yangu. Mbona nichanganya unaendelea kunichanganya rafiki yangu ndio gani haya?
nilijichanganya mwanangu. Basi pole. Sasa mwanangu, na mawazo gani ndugu yangu Digala? Mpaka mimi napiga muoni pipi.
Tatizo sio honi, tatizo speed inatoka na huko. Mimi honi singekuonyesha kupisha hapa nimesimama na kupisha huko. Njia si hii. Sasa wewe paka unifuata huko inakuwaje rafiki yangu?
Du. Basi pole mwanangu.
Sema poa, sema poa kwa sababu rafiki yangu ndio hivyo tu.
Mwanangu pole. Tatizo nini? Mbona una mawazo baba njiani? Hii barabara unajua imetengenezwa na serikali, bado kidogo tuweke lami. Nini tatizo? Nini problem? Nini? Niambie babangu, nini problem mpaka nafika mahali unakuwa barabara unaitawala kama vile we makamu wa rais au waziri mkuu, unapita kwenye highway yourself.
Sema nimeumia rafiki yangu. Alafu yani baba shemeji yako.
Pole shemeji yangu, umeamsha mke wako. Ehe, ndio kafanyaje tatizo?
Mke wangu mimi bwana. Bora hata ningemuua John Cena.
Sababu nakuona baba peku peku, haujavaa shati Digala.
Baba, bora hata ningepigwa na John Cena ningesema nimepigwa na mtu mbavu. Lakini baba ngumi, baba mke wangu, baba unavyoniona hapa nipo hata kuongea kwenye mtihani.
Lakini lakini Digala, si nyie mna siku ya pili si ya tatu toka mwanze kuishi?
Miezi sasa hivi. Yaani siku ya pili kama miezi unavyoona. Kila siku napigwa.
Mama
Unaona hapa nimetoka kwa mbio rafiki yangu. Unapata kuongea kwenyewe na nilazimisha yeye rafiki yangu. Mimi hata nikapumzike.
koka kubutua. Pole pole sana.
Wewe acha rafiki yangu. Da.
Kwa hiyo baba, umechukua maamuzi gani?
Ndugu yangu bwana, mimi maamuzi bado hata sijatambua nifanye vipi yani.
Nikwambie kitu Digala, yule ndakiwa siku tuungane mimi na wewe tumkong'ole, tumbutue, tumpi. Yeah. Salamu alaikum.
Alikuwa anapita tu.
Wengine hata hayatuhusu. Wanakuambia ya Simba mwachie Simba.
Basi nipe lift wote.
Hapana, hapana baba, hapana.
Twende wote.
Hapana, hapana, ya hapana, la Simba mwachie Simba.
Ngoja tuondoke wote.
Du.
Maji yalikuwa hapa shingoni.
Sawa.
Sasa hivi maji yako hapa, yanakaribia puani. Sana wewe.
Siku mbili tu hizi kashaanza kukupa mangumi.
Kama miezi 7, hiyo siku mbili, kama miezi 7 nakwambia.
Mama, wi, hebu ngoje kwanza Digala, unachokisema kama vile kinanifanya nisiamini amini.
Yaani nakwambia nimemchoka lakini nampenda. Omba sana. Yaani omba sana yasikukute, yamkute mwenzio.
Wii. Sawa. Sasa pointi yako kubwa ya kuniita mimi ni nini?
Da, mimi bwana mimi nilikuwa nataka ushauri kutoka kwako. Ushauri kutoka kwako.
Ndio.
Yaani ina maana kama hata wewe mwenyewe ili jambo lingekutokea wewe na imani kabisa ndani ya siku moja ile ile ungekuja kwangu mimi kutaka ushauri.
Sawa. Ndio. Sawa. Sasa
Lakini mimi nimevumilia mpaka sasa hivi, ina maana mimi hali ishazidi kuwa ngumu.
Digala, rafiki yangu, kwanza demu Umempataje pataje mpaka leo hii tu mara pukuchu mwanangu namiliki kifaa kikali. Hapo ulionga hela.
Tatizo. Tatizo hilo ndugu yangu, hilo tatizo. Hilo bwana ndugu yangu, huyo msichana mimi nimekutana naye huko juu.
Ndio.
Bye.
Salama.
Wewe umetulia peke yako hapa vipi?
Matatizo tu kakaangu.
Matatizo tu. Eh? Na usiwa kukaa lakini hapa nikapiga story naye dakika mbili tatu mimi.
Unakaa.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Loveness.
Mimi naitwa Digala. Nyumbani kwangu mitaa huku mbele mbele kidogo hapa. Unaniambia matatizo gani wewe?
Siwezi kusimulia nikiwa hapa.
Huwezi kusimulia. Basi twende nyumbani kwangu nisimulie.
Kwetu.
Nyumbani kwangu mimi.
Hata kwako sitoweza kwenda.
Hapo utaweza kwenda. Kwa nini? Alafu kwa nini mtu mzuri kama wewe una matatizo namna hiyo unakaa na mawazo nini? Wewe huoni kwamba mwisho wako naisha? Hivi kuna maswali yangu nilikuwa nataka nikuulize. Hivi una mtu kweli?
Hapana.
Hauna mtu? Unaishi wapi?
Kule juu kwetu.
Juu. Okay, mimi niko tayari nikusindikize mpaka kwako katulia. Ila nini? Unajua katika maisha yangu bwana, nilikuwa na ndoto ya kutembea na mtu mzuri kama wewe. Umeshaona? Na leo nilivyokuona wewe, kikweli na imani kabisa kwamba wewe utautuliza moyo wangu.
Basi twende kwa nyumbani usindikize.
Nyumbani kwako.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwetu nilipokuwa naishi na baba na mama. Wazazi wangu walikuwa wafu hai, ila kwa sasa wamekuwa wafugiza.
Sijakuelewa.
Namaanisha wamefariki. Hawapo tena katika hii dunia.
Pole sana.
Na mimi nilobaki ni mfu hai.
Inamaanisha
Namaanisha nimekufa.
wewe umekufa.
Ndio.
Sawa.
Digala, umenitoa mbali sana mpaka hapa nilipofikia. Nimetokea kukupenda. Siwezi tena kuishi hapa. Naomba tuondoke wote tukaishi wote popote pale unapotaka.
Hey, I see. Mama, kwa hiyo ndugu yangu ngoja kwanza. We Digala, acha kunipia uongo. Kwa wakati kwenye kilinge mlienda, anaishi demu kwenye kilinge.
Nakwambia kwenye kilinge pale. Anakwambia ndo mama yake, si wafu.
We ndio.
Wafu, wafu, wafu sina wafu, mama yake si wafu, baba yake wafu, yeye mwenyewe wafu.
Wafu. Mama. Kwa hiyo Digala unaishi na mtu aliyekufa.
Mama yake amekufa na baba yake amekufa, yeye mwenyewe kafa, lakini nasikia si hajafa tena. Mimi hata sielewi.
We Digala.
Unaona sasa, wewe unaanza yani hapo tu bado hapo. Lakini vituko vyako baba anapiga.
Jetilia ingi ndani. Anapiga.
Digara, ndio maana nakubomoa, Digara, nakubomoa.
Wewe angalia, sio mwili wangu unavyoniona mimi ndugu yangu. Nimeisha unaambiwa rafiki yangu yani.
Pole baba. Sasa baba, sawa. Pointi ya kuniita ni ipi babangu?
Ni ushauri tu rafiki yangu, wewe ndo kama rafiki yangu wa karibu na wewe sina rafiki mwingine hapa wa karibu zaidi ya wewe. Mimi nikipata matatizo, mtu wa kwanza kukupatia wewe.
Ndio.
Nikishindwa kwako wewe, mimi naenda kwa ndugu zangu labda marafiki wengine. Ila asinishauri vibaya. Nimeshaona bwana, wewe ushauri unatakiwa mzuri kwa mimi.
Samani, nalia mimi utadhani mimi ndo nilopigwa. Ah, uchungu. Rafiki yangu napotea. Kwa hiyo ndugu yangu, unataka mimi wewe unaniambia bwana nikusaidie nini sasa?
Unajua wewe ni mtu mzima bwana.
Ndiyo baba.
Na kama ni mtu mzima, unatambua wazi matukio kama haya yanayotokea sio ya kawaida, na mimi kwangu mimi nimeshashindwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo baba.
Na kama nimeyashindwa, wewe ni rafiki yangu.
Ndiyo.
Kama kuna uwezekano labda inawezekana wewe kuna mtaalamu ambaye unamjua, ni mtaalamu. Sio mjanja mjanja, ni mtaalamu ambaye unamhitaji wewe.
Aha. Ah.
Ili mradi ile jambo kwangu mimi naona bora liishie hivyo.
Ina maana
Nipo tayari nilivue ile jambo rafiki yangu, mimi nateseka.
sawa baba, hilo limeisha Digala. Kwa hiyo unataka baba mtaalamu.
Mtaalamu. Mtaalamu, fundi, inamaanisha mganga.
Acha kusoma, acha kusoma.
Action tu.
Ah, pole sana baba. Kwa hiyo baba umechukua maamuzi gani?
Ndugu yangu bwana, mimi maamuzi bado hata sijatambua nifanye vipi yani.
Nikwambie kitu Digala. Yule ndio kila siku tuungane mimi na wewe tumkong'ole, tumbutue, tumpige